Ulikuwa wapi? Maana nina nusu saa toka nimefika hapa.
Ni kweli mume wangu, yani naweza kuwa sikuwepo nyumbani kwa muda wote. Ila sikwenda mbali, nilienda tu hapo nyuma kuongea na Shadrack.
Kuongea na Shadrack kuhusu nini?
Akupatie kibarua pale kwenye banda lake na amekubali. Akasema atakuwa anakupa pesa 5,000. Nakula kuanzia asubuhi mpaka jioni yote itakuwa juu yake.
Hivi mke wangu una akili kweli? Hauoni kama umeenda kunifezesha huko?
Sasa hapo nimekufedhesha kwenye lipi sasa?
Yaani wewe huwezi kuona kama umenifezesha. Yaani mimi nikamenye viazi kwa Shadrack. Mimi nikawe msaidizi wa Shadrack. Yaani nikae pale nafokewa fokewa kama anavyofokea wale vijana. Eh?
Kwa hiyo hapa nyumbani sisi tutaishije sasa?
Kwani siku zote tulikuwa tunaishi. Wewe kama umechoka kutumia hivyo pesa vyako sema.
Yaani mume wangu, hivi unajua unabidi kwenda na muda na kukimbizana na nyakati. Umri wetu unakwenda mume wangu. Inabidi tuanzishe familia. Yaani unajua fika kabisa kwa yani biashara yangu ya uji siku hizi haifanyi vizuri na kila siku unaona hapa narudi na machupa yamejaa uji.
Hem, sikia. Ukanipikie chakula mimi nile niseme.
Eh?
Eh.
Ba. Sawa. Acha mimi nipeleke mzigo ndani nikachume matembele huko nyuma. Ila yani kuishi kwa kufeki maisha huko unakoishi kwa kuogopa watu watakuonaje? Sijui kama tutafika. Sijui.
Wewe bwana, nisipofika na wewe nitafika na mtu mwingine. Hem, nenda huko.
Au sio?
Eh.
Basi. Haina shida.
Poa Shadrack. Uko busy?
Ah, poa, dakika moja na tuangalia na ile udamari. Niambie mzee wangu. Alipita hapa wife mida fulani hivi, aliongea jambo la msingi kweli, nikasema yes, mwamba umeamua kuyafuata maisha.
Shedrack. Kwa hiyo unahisi mimi nilimtuma wife aje niombee kazi ya kumenya viazi? Haukuwaza kama amechanganyikiwa?
Kaka, unataka kudharau kazi yangu
Sio naidharau. Mimi siwezi kukaa hapa eti nikamenya viazi. Nikakaa naangalia wewe unanifokea fokea kama unavyofokea hao vijana wako. Mimi ni msomi bro.
au sio?
Eh.
Kaka, unayumba sana. Umeona mimi hapa nimesoma uhasibu na naweza nikaajiriwa popote, lakini mpaka leo sijaajiriwa. Kaka, usisome ili uajiriwe. Unahisi nakuongopea? Eh?
Uhasibu. Uhasibu umesomea lini? Umesomea wapi? Kwa hiyo usome uhasibu alafu uje umenye viazi hapa. Sikia. Kama hiyo ndio ilikuwa njama yako wewe na wife ili mimi nije nimenye viazi, mwambie wife mmeshindwa.
Mama mtu.
Mume wangu. Hem, kwanza nieleze. Vipi leo mbona furaha kuzidi?
Mke wangu ujue ninavyokuambiaga usinikatazie masuala ya kucheza kamari ya pool table huwa namaanisha ujue.
Kuona kuniambia furaha yote ya leo. Inasikia tuna pesa za kuna kwenye kamari.
Sina maana hiyo mama mtu.
Ila nini? Wewe. We Devi. Umepata hela zote hizi?
Fresh rahisi mama. Chukua maskani kama kawaida kwenye pool table. Kaja bimdashi fulani hivi akatuambia tumsaidie kubeba mizigo. Sasa wakati nanyanyua box kuangalia pembeni hivi, naona kibasha cha kaki. Kakichukua ika pembeni ili baadaye nimpe mwenyewe. Baadaye nampa bi mkubwa ananiambia sio changu. Sasa swala kitia ndichi. Tupo njiani kumbe Musa ule mchongo aliushtukia. Akaniambia lete. Tufungua. Mihela mama mtu. Mihela mama. Mihela.
Devi. Devi mume wangu.
Kama hizi pesa imemwibia dada wa watu, jiandaeni kulogwa.
Hivyo unajua mama, sisi wenyewe tulishangaa kama unavyoshangaa wewe. Afu mimi hizo pigo sina.
Kidevi mume wangu, hebu tuache masiara. Kwa nakwambia hizi pesa zote za kwako. Yaani wewe na rafiki yako wote, yaani mshagawana. Hizi ni za kwako.
Mama, hizi sio za kwangu peke yangu, yani me and you. Alafu sasa mimi angekuwepo na kwenye mgao angekuwepo.
Aha. Kwa hiyo yakuja.
Kaleta ubishi eti enda linda status. Sikia. Shika. Utachukua nyingine utaweka akiba, nyingine tu enjoy mama.
Asante mume wangu. Yaani mume wangu siku ya leo mguu wako hakuwa na mkosi. Mume wangu umetoka, umudi umepata.
Mke wangu, mimi kijukuu cha Mtume. Ndio maana nakwambiaje, usiona nikaziaga.
Hapana mume wangu, wewe toka tu.
Sasa mnaendelea maji ya kuoga?
Aha. Mume wangu. Utaoga kabla ya kula, sibidi ule kwanza ndo uoge.
Ah, mtu. Ah.
Yeah. Maisha baada ya chuo. Yeah.
Jambo la kuhuzunisha, nimekuwa mzululaji. Kipindi mimi niko chuo nilionekana na kipaji, wakasema nitatoboa, ila kila kona nayopita naona nawaboa. Nikaona wala sokesi niwe machinga na mgambo amechachamaa, kila kona nanipinga. Vilungu na magongo ndo yakawa maisha yangu. Vyeti vyangu nilivyopata vyote chuo vina kazi, nikiambiwa nichague vyeti na mshangazi, wala mshangazi. Kweli kuipata kazi ni kazi, wasomi wanavunja nazi siku hizi wala sio kazi. Maklabu wanamwaga lazi kwa mapiano na jazi. Niliwaza nikitoka chuo nimeukata, ila naona kama inakuja inakata, inakata, inakata.
Maisha baada ya chuo. Nilidhani faraja, kumbe changamoto. Ndugu niliwaambia, kazi nitapata, nimepoteza. Maisha baada ya chuo. Yeah.
Yeah. Maisha baada ya chuo. Yeah. Hapo ndo nilipogundua kwamba kuna elimu na nidhamu. Tumetoka chuo tumepata elimu, tunakuja mtaani tunakutana na nidhamu. Hayo ndo maisha baada ya chuo. Resco.